Naumwa mie naumwa, nataka dawa.
Mume wangu, mimi nishajiandaa ndo naenda hivyo sokoni.
Kwa ndo unatoka sasa. Sasa mimi sitaki kama yanayotokea. Yanayotokea kama ya siku zote mimi sikuyataki hata kidogo. Ninachotaka mimi hapa tusikilizane.
Mume wangu nimekuelewa.
Umenielewa vizuri ninachoongea?
Ila nitajitahidi leo mume wangu usipite ile njia kule.
Usipite hiyo njia na hiyo njia nyingine usipite, na ya huku usipite. Pita ya katikati.
Maana nikipita kule ananisumbua yule mtu mume wangu.
Jitahidi uwe na ustaarabu. Au sio?
Sawa mume wangu.
Au sio Kisura?
Sawa.
Na kazi na wewe nenda tena. Na kazi na wewe. Ah, mtoto wa kidigo huyo. Kia mtoto mweupe unasema karafuu vile. Ndio mimi nalia nyumba hii. Nyumba yakiondoka yeye nyumba inakuwa nyeusi. Akiwepo nyumba nyeupe. Nenda bwana. Lakini ndio usichelewe huko. Yaani unaona kama siara. Unaona kama mimi mjinga. Hii jambo la kuua mtu mimi ni dakika mbili tu. Unaona kama siara. He. Yaani mimi mwenzako jambo la kumuua mtu dakika mbili tu. Dakika mbili tu. Sasa hizi.
Safi. Wewe mume wangu.
Eh?
Huyu hapa.
Ah, huyo. Sasa mbona mstaarabu? Huyu mbona mstaarabu? Sasa huyu si nani huyu?
Imekuwaje?
Ndugu yetu wa kawaida tu.
Wewe rudi nyumbani huko. Wewe unasemaje?
Ni ndugu yetu wa kawaida. Ah, huyo ni ana akili huyo. Huyu akili ana. Ananiambia mimi hapa kuna muuza mandazi sijui kakufishana naye, kuna mtoto sijui amefanyaje. Mimi nikaona hata.
Wewe. Wewe. Simama hapo hapo.
Kuna nini?
Tulia hapo hapo kwanza.
We. Kuna nini?
Wewe.
Sasa kuna kitu gani?
Wewe.
Nini? Mama! Oye, nini baba?
Kubwa zima.
Wewe umechukua sauti tu hiyo.
Mimi hapa mkeo ni mume wangu, nifungulie.
Nasema umechukua sauti, sio wewe.
Amna, mume wangu nifungulie basi.
Sifungui.
Eh?
Hey, Kisura. Vipi shoga?
Safi mzima.
Mbona hivyo?
Vipi?
Shoga yangu, Kisura wewe ninayekujua wa mishungi. Kisura huyo nilokuwa namjua mimi ndo wewe au? Una nini kwani? Eh? Una ulivyopooza hivyo.
Anifa, ujue nimevurugwa.
Yapi tena?
Mume wangu ananichanganya sana nyumbani kwangu.
Hebu subiri kwanza kabla hujaongea sana. Kisura wenzako jana tulitoka. Umenielewa? Tulienda mjini Titanike. Shoga, mambo yalikuwa pambe kule. Si nikakutana na ule mkaka yule uliokuwa unamdharau yule, mpaka ukaenda kumuinjinia tena lilezee midevu midevu, baba haeleweki, tumbo kama anaenda sijui anaenda mbele, hajulikani mbele, hajulikani nyuma. Ndio nini shoga yangu unatia aibu? Eh? Kisura wewe kufanya hivyo? Sasa sikiza shoga yangu nikwambia alivyoniambia. Kasema Kisura yupo. Mimi nikamwambia Kisura yupo. Tena yani kwa jinsi ninavyokuona sasa hivi. Hebu nipe kwanza simu yako.
Anifa. Mimi nikajua unanishauri mambo ya maana. Nikae kwenye ndoa yangu vizuri. Mbona nataka kuniingiza choo cha kiume kweli?
Kisura, Kisura, msichana mzuri eh? Msichana mzuri kama wewe, unaanzaje kwenda kutembea na lile libaba? Mimi ile bahati ningeipata mimi, sikufichi. Muda mrefu nishajiinjinia tayari. Tatizo anakutaka wewe.
Anifa, tuheshimiane.
Kwanza mimi nimeshangaa. Mimi nilitegemea utakuja kunialika shughuli yako nzuri, nikuletee mikabati, nikuletee vikombe, nikuletee kila kitu. Hata bembati, hata mdundiko nikuletee. Ndio wenyewe umejipeleka. Afu bado mume utakuwa naye wewe? Kwa mume gani? Mume haeleweki nyuma wala mbele. Mume atembee. Na wewe ndio unajifanya unampenda. Muone. Una hata haya. Wewe. Yaani nyewe hili toto halina hata bahati. Yaani ile bahati ningeipata mimi ile. Mbona jana mimi nilikuwa najishaua. Lakini baba halinitaki. Linamtaka Kisura, Kisura kenyewe limeenda kuzama kwa jitu halieleweki duniani.
Shangazi kwanza shikamoo.
Marahaba.
Shangazi, ujue nimevumilia mengi sana kwa yule mwanaume.
Ndio maana mamako mdogo mimi aliniambia kama mwanangu umeniambia basi haina jinsi, lakini natakiwa ndoa mwanangu uvumilivu. Mimi na mjomba wako tuna miaka zaidi ya 15. Wanaume wote wanafanana. Naomba tu mwanangu uvumilie na mumeo.
Shangazi, unaongea hivyo kwa sababu ya jui tu ya kule nyumbani.
Lakini ndoa inataka uvumilivu. Kwani uli?
Hapana shangazi, mimi nakula. Ila amezidi shangazi.
Tatizo inatakiwa ni mwanangu uvumilie. Kama akakupiga sawa, na angekupiga mimi na yeye angenikoma huko ningeenda.
Eti shangazi, ungekuwa wewe usingekuwa unaongea yoyote. Mimi yule mwanaume simtaki tena.
Hapo hapo.